Naitwa Shose Mlai, ni mwakilishi kutoka Swahiliflix. Swahiliflix ni application ambayo ni platform online application ambayo imeweza kuwafikia Watanzania wengi waliokopo sehemu tofauti tofauti hapa Tanzania hata dunia nzima. Na platform hiyo ni rahisi kuwa nayo kwa sababu inapatikana kwenye simu, laptops, tablets. Na siku ya leo tuko hapa kuzindua filamu ya Mr. Kiongozi ambayo imefanywa na mwigizaji mkubwa Jennifer Kiaka almaarufu kwa jina la Odama. Na movie hiyo inaonyeshwa kwenye application hiyo ya Swahiliflix. And tunapenda kuambia kwamba tunaleta kazi nyingine nyingi nzuri, kwa hiyo mkae tayari kuzipata kazi hizo zenye ubora zaidi. Yeah.
Karibu Odama.
Asante. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wakurugenzi na wafanyakazi wote wa Swahiliflix, ndugu wadau wa tasnia ya filamu, ndugu waalikwa wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia afya njema na kuweza kunifikisha salama siku hii ya leo. Aidha, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wafanyakazi wote wa kampuni yangu ya J Film for Life, napenda kuwakaribisha wote na kumshukuru kila mmoja wenu kwa kuweza kutenga muda na kuja kushiriki nasi katika mkutano wetu wa leo wenye lengo la kuzindua mashirikiano mapya kati ya kampuni ya Swahiliflix na kampuni yangu binafsi ya J Film for Life. Pamoja nami leo nimeongozana na meneja wangu Daniel Nyalus ambaye naona amekaa pembeni kabisa. Daniel, njoo wasalimie, mbona umekaa nje kabisa? Lakini pia nimeongozana na director wangu Lea Richard Mwendamseke ambaye baadaye pia ataongea chochote. Lakini pia nimeongozana na wafanyakazi wa kampuni yangu ya J Film. Ikumbuke kwamba kampuni yangu nimeanzisha miaka 13 iliyopita mpaka sasa. Baadhi ya wasanii waliocheza nafasi mbalimbali kwenye filamu ya Mr. Kiongozi pia watapata nafasi ya kuongea mawili matatu hapo baada ya kumaliza. Ndugu wanahabari, aidha, pamoja na uzinduzi wa mashirikiano yetu mapya ya kibiashara, leo pia tunazindua moja ya sinema kubwa iliyotengenezwa na kampuni yangu itwayo Mr. Kiongozi. Sinema hii itaanza rasmi kuonyesha kwenye Swahiliflix app na pia nimeongozana na baadhi ya wasanii walioshiriki kucheza kwenye sinema hii. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza sana kampuni ya Swahiliflix inayomilikiwa na Swahiliflix kwa kuwa na malengo ya kusaidia kukuza na kuongeza thamani ya kazi za sanaa hapa nchini kwetu. Ndugu wanahabari, kwa mantiki hiyo, napenda kutoa wito kwa wasanii wenzangu kwamba tuwape ushirikiano makini unaostahili, na pia natoa rai kwa Watanzania kuendelea kuthamini kazi nzuri za sanaa za nyumbani ambazo tumeendelea kuwatengenezea na sasa mtazipata kupitia Swahiliflix. Naomba nimalize kwa kusema mambo yote sasa ni Swahiliflix na pia Mr. Kiongozi tutaipata Swahiliflix. Na mkae mkao tayari kwa sababu Mr. Kiongozi inapatikana Swahiliflix. Asanteni sana.
Haya, asante Odama. Mr. Kiongozi, sasa wakati ni wako. Karibu tuambie kwenye Mr. Kiongozi kuna nini hasa, tuna shauku ya kusikia.
Asante sana. Asante sana waandishi wa habari. Nyinyi mmekuwa part and parcel ya sanaa, kila siku mmekuwa pamoja na sisi. Kwa kweli nawashukuru sana. Lakini salamu zangu na shukrani zangu kubwa ni kwa kampuni ya Swahiliflix ambayo imejitoa, imejiingiza na kujizatiti kwa uwezo wake wote kuweza kusaidia sisi wasanii kupandisha kazi zetu na kuzifanya kazi zetu zionekane ulimwengu mzima. Niwashukuru sana. Nishukuru kampuni ya mwanangu J Film for Life, Odama au Jennifer Kiaka kwa bidii anayofanya. Kama mnasikia kwamba kampuni ya miaka 13 lakini imekuwa ikipigana nje na ndani, na nadhani mimi ni mmoja wapo kati ya walioshiriki kucheza movie nyingi. Nadhani nimeshacheza movie zake 4 mpaka 5 hivi. Kwa hiyo nimshukuru sana. Mr. Kiongozi, nafurahi kusikia kwamba inachukuliwa na Swahiliflix na itakuwa inaonekana worldwide, kwa sababu ni story ambayo ni aina peke yake. So kwa sababu nimecheza mle ndani kama Mr. Kiongozi, ila the way story ilivyotungwa na kutengenezwa na jinsi watu walivyoitendea haki mle ndani, akiwemo kakaangu almarhum Amri Athman Mzee Majuto, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa kweli ni story kubwa sana.
Ni story ambayo ina mafundisho kwa viongozi, na ndio maana ikaitwa Mr. Kiongozi. Ni story ambayo ina mafundisho kwa mabinti zetu ambao sasa hivi wanaingia kwenye mapenzi. Ni story ambayo ina mafundisho kwa watoto wa wakubwa ambao kutokana na ule ukubwa wa baba zao na mabiashara nini, wale watoto wanalewa, yani wanalewa ule ukubwa wa baba zao, wanakuwa walevi, wanakuwa wanaweza kuchukua mwanamke, anakuwa yuko simple kusema chochote kile. Lakini ni story pia ambayo inabeba ukweli wa kina mama ambao huwa wanakuwa na mapenzi ya dhati kwa ume zao. Kwa hiyo ni story ambayo imebeba vitu vingi, ni story ambayo inaweza kuangaliwa na rika lolote lile, kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima mpaka mzee bila matatizo yote. Kwa hiyo naamini kwa Watanzania, kwa Wakenya, kwa Waganda, kwa Waburundi, kwa Rwanda, kwa Wakongo, kwa nchi za Afrika Mashariki wataenjoy sana bila kukosa wenzetu wote wa Afrika. Na nakumbuka kwenye Insta tulitangaza mpaka nikaulizwa mimi na watu wa Marekani kwamba Hashim mtaipataje? Nilipouliza Swahiliflix wakaniambia waambie hao kwamba hii ni worldwide. Kwa hiyo Mr. Kiongozi itaonekana ulimwengu mzima na hakika watu watajifundisha mengi sana. Naomba niwakaribishe wote waangalie, na wengi watapata maelezo haya na taarifa hii kupitia kwenu nyinyi. Na Mr. Kiongozi ukiingia tu ukai download Swahiliflix ukaingia kwenye YouTube, kila kitu kiko pale. Na kama Swahiliflix wenyewe walivyosema, sio kitu kimoja tu kiko pale ndani, kuna vitu vingi vitamu. Kwa hiyo kwa niaba ya Swahiliflix vile napenda niwakaribishe wapenzi wote wa kwetu sisi wa Bongo Movie, wa filamu mbalimbali waweze kuingia mle ndani ili wapakue hiyo nani Swahiliflix waweze kupata uhondo wa movie nyingi. Baada ya kusema hayo, nashukuru, naomba niruhusu wengine waweze kuendelea. Asanteni sana.